Guys, aseni, hope mko poa. It's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. So guys, nimekuwa nikingoja babangu akuje from work, ndio maana sijakuwa nikiupdate. Niliamua ningoje akuje ndio aweze kuongea na nyinyi. So ako hapa.
Sasa nimekutafuta siku mingi, ulikuwa unanipigia simu unaniambia nini? Huyo kijana amekuwa anakupiga sana, kwa nini anakupiga? Nimejaribu kumwongelesha ashike simu zangu, kwa nini? Sasa hii itakuwa namna mimi naweza taka kumuona sana. Unaweza munjulisha akuje anione. Eh?
Anakataa, si ulisikia venye ako na kiburi wewe kwa simu.
Hata nasikia fununu ni kama amepata wanaume wengine, wanawake wengine huko nje, lakini sasa lazima akuje tusuluhishe hii maneno hapa. Itakuwaje? Wewe unaweza mtafuta kwa niaba yako,
Mi namtafuta aniongeleshi.
eh? Sasa itabidi sasa tuende kwao ama nini?
Aniongeleshe. Ni kama
Ni kama itabidi sasa tuende kwao tumtafute, lakini wacha ajilete mwenyewe juu yeye ndio anakuhitaji.
si uliona venye alinipiga kwanza.
Sasa hata hiyo kukupiga hiyo ni kesi, lazima atoe faini ama lazima wazee wakae chini. Hata akikuja asikuje peke yake, akuje na wazee wao. Sisi tulete wazee wetu tuongee, ndio tujue kama tutaendelea ama hatutaendelea. Sasa wewe unaonaje?
Juu anasema hata aliniambia eti niende nichukue vitu zangu zote kwa hiyo nyumba.
Hizo vitu unajua huwezi chukua virahisi rahisi. Lazima wazee wakae chini waongee, ndio tutajua kama amechoka na wewe. Haina shida, mimi nimekukaribisha hapa kwangu. Badala ya kukupiga, afadhali hata urudi hapa kwangu.
Jua, anasema eti mara mtoto si wake, mtoto mwenye niko naye na ni mdogo.
Hawezi pigwa bure.
Ule mtoto wangu ni mdogo, anasema si wake.
Sasa atajuaje ni wake ama si wake? Si mumeishi na yeye, mmeoana. Sasa hata ikienda sana, afadhali mwende mupigwe. Siku hizi wazungu wanaita DNA, sijui ni nini. Mwende hata kama ni DNA mupimwe, lakini lazima akuje hapa na jeshi yake tukamilishe hii maneno. Lakini mtoto ni wake, asijaribu kupinga. Kama yeye ako na viruka njia huko nje, atuambie ukweli, lakini asikuje kutuambia ati mtoto si wake. Sisi tunajua mtoto ni wake.
Juu natry kumuongelesha, hataki kuniongelesha.
Hawezi kuongelesha sasa juu sasa labda ako na mipango za kando na vitu mingi, lakini
Juu ananiambia ati kaa huko kwenyu sikutaki na nisiwahi kuona karibu na mimi. Sasa nashangaa. Si mimi nimemfanyia nini? Anasikiza maneno ya watu, ako na kazini yake, kazini yake anasema eti mtoto ni wake. Ni yeye amekubali maneno ya kazini yake hadi akanipiga akaniumia.
sasa hiyo ndio nasema akikuja aongee mbele wazee, wazee watajua kutatua hizo, wanajua hiyo ukora yote ya wanaume. Unajua wazee wakikaa chini na mwanaume, kuna maswali watamuuliza wajue kama ni hivi ama hivi ama hivi, ama saa hiyo ndio watatoboka aseme ukweli wa mama. Lakini kwako hawezi kuambia, atakuambia tu nini juu labda kuna wale wameficha ficha huko kando na kando na kando.
Juu ako na kiburi.
Sasa kiburi lazima akuje aseme,
Juu mimi nilimwambia nitaenda niongee na babangu nisikie venye atasema. Akaniambia ndio ongee naye na mimi sitakuja. Juu alikuja huko akisema eti anataka kwenda na mtoto, hataki mamake, anataka mtoto wake.
wacha yeye akuje, na hakuna mtoto atachukua kabla hajakuja yeye mwenyewe. Akuje wazee wasuluhishe maneno, ndio sasa tutajua. Lakini hawezi enda na mtoto mpaka akuwe mkubwa. Hawezi enda na mtoto mchanga juu hatujui anaenda kulelewa na nani. Sasa lazima akuje kwanza, tutatue kesi mambo ya mtoto. Kama tutakuwa tumesikilizana, tutajua atabaki kwanza, akujie baadaye, ama mtoto ataamua mwenyewe anaenda wapi. Inakuwaga hivyo kimila.
Juu anasema eti twende DNA, nikamwambia ni sawa. Anaanza kuambia watu mimi nimekataa DNA. Mimi nimekataa DNA.
Aya, DNA hujakataa, hata umenieleza siku mingi hujawahi kataa na huwezi kataa, na mtoto hata wewe ndio umemlea. Sasa hata kama anasema si wake, na wewe ndio umekuwa na yeye
Na hata nimekuwa naye hata tangu nikuwe na hiyo mimba nimekuwa naye.
tangu kuwe na mimba, yeye ndio
Kama saa hii sasa acha niwaambie guys.
Sasa hata ukiwa na mimba, si bado alikuwa na wewe? Si angekuacha wakati wa mimba hata aseme simu? Mbona amengoja mtoto atoke ndio aseme si wake?
Kuna huyu kazini yake ndio anashinda akisema eti mtoto ni wake. Huyu kazini yake anasema tu mtoto ni wake, huyu mtoto ni wake. Huyu kazini yake anasema eti mimi nilikuanga na yeye kabla nikuje kukua na Levi.
Sasa anawezaje kuwa na kazini yake?
Mimi anasema eti mimi niko na kazini yake. Kazini yake ndio anasema eti mimi niko na yeye.
Oh, sasa mimba timu ya kazini mwanamume
Ni huyo anaitwa Sky.
anaitwa Sky. Sasa Sky si ndio anakosea. Sasa
Yeye ndio ameleta hizi vita zote.
wanaweza patikana wote wawili. Na Sky na huyo hawakosani.
Wamekosana, waongei.
Wamekosana. Lakini wewe unajua huko unaenda na Sky.
Hawaongei. Sina haki, siwezi danganya. I swear to God.
Sasa wacha huyo kwanza kijana akuje.
Ama wakuje, mimi naweza penda nawaomba kama watenda kuona video waweze kupatana wao wakiwa pamoja na Sky.
Wacha wakuje hata pamoja na Sky, wazee wa Sky, wazee labda wa ule, na si tulete wazee wengine tuongee.
Kwanza wakuje na Sky kabla tujaenda kwa wazee, wakuje na Sky ndo tutatue. Juu sasa huyo Sky kenye mimi ananikasirisha nao ni kudanganya. Na anajua tu vizuri sijai kuwa na yeye.
Sky anajua hujakuwa naye. Lakini sasa
Kama sasa nimekosana na mama. Si uliona hata nimekosana na mama. By the way nimekosana na mom, guys, siko kwetu, niko kwa beshte yangu. Nilienda kwa beshte yangu. Uliniuliza jana mbona siko home. Mama alikuwa ananitetesha, anaongea vibaya.
Na sasa Sky hawezi kuja kivyake tusikie version yake, huyu mwingine akuje kivyake.
Si
Sasa tujue
juu Sky huyu kijana ako na kiburi, hata huwezi taka kumuona kabisa. Huwezi taka kumuona.
na atakuja kweli?
Tuombe tu Mungu, tuombe tu Mungu kabla hujarudi kazi akuje. Tuseme tu hivyo, tunaomba tu God.
Ningependa sana kumuona huyu Sky. Ana kiburi, anaweza claim aje mtoto ni wake na
Akisikia ni mambo ya DNA anatupeleka peleka hivi. Twende twende sijui nini, anaongea vibaya sana.
sasa hata huyo mwingine alikuwa anasema muone DNA.
Tu Sky anasema twende DNA. Huyo Sky namwambia aje, juu unasema mtoto ni wako, twende hiyo DNA. Na ikipatikana mtoto si wako, tunamlalisha ndani. Nilimwambia lazima utaenda polisi. Juu umenizungusha, umenihangaisha ya kutosha.
Unajua sasa ile eta rahisi, hata ikishindikana tunaenda zenda DNA na huyu mmoja. Unajua hata bora DNA kimatch na huyu, huyu atakuwa nje. Ama wewe ni namna gani?
Si ni sawa?
Hata tukienda DNA na huyu mwingine, tuachane na Sky. Unajua bora huyu atoe sample, mtoto atolewe sample, wewe utolewe sample. Ikimatch na huyu hata hakutakuwa mabishano. Itakuwa ule tu yuko nje. Sasa wewe unaona namna gani?
Just mimi naona tu tuende tu mimi. Ama unajua juu analeta vita, hata twende sisi wote wanne. Tutoke tu sisi wote, wewe ukiwa, huyo Sky akiwa na mama.
Mwende na Sky atakubali kweli?
Na sasa mimi sijui.
Na huyo mwingine anaweza kubali?
Huyo atakubali, huyo
Huyo atakubali juu yuko sure sasa mtoto ni wake.
ana sasa unajua anakorogwa akili, hata mimi sijui niseme aje.
Hata anakasirika, anashindwa Sky ameingilia.
Lakini juu hata yeye mimi nilimwambia like, unajua makosa ati wanashinda wakisema eti nilifanya nilijitoa kwa nyumba. Sikatai mimi dad mimi ndo nilijitoa, lakini alinipiga ndo nikajitoa. Alinisukumanisha kwa stairs na nilikuwa nimebeba mtoto.
Hiyo hata angeua mtoto sasa, hiyo ningekuwa angekuwa anapigania mtoto gani tena?
Ndio hata mimi nashangaa. Sasa ningekaa hapo niumie ama ningejitoa? Wewe ukini advice.
Lazima ujitoe, lazima ujitoe, urudi kwenu, haujafukuzwa kwenu.
Eh?
Ukipata shida huko lazima urudi kwenu.
Juu hata watu wananitusi wakiniambia tu wewe enda mamako akuoe juu umerudi kwenyu.
Sasa
Ni makosa gani nimefanya mimi? Unajua acha niwaambie guys, nyinyi hamjuangi kenye mtu anapitia. Mimi ndo najua kenye nilikuwa napitia. Na ndio maana nilisema mimi tukishafanya DNA tukipata mtoto ni wa Levyne hivyo, mimi na yeye tuachane, kila mtu aende maisha yake.
Mwachane na Levyne na Sky wote pamoja.
Like mimi sitaki stories zao watu wawili.
Sasa si Sky ndio amechokora hiyo mara. Sasa Levyne utakuwa unamwacha kwa nini? Ama huwataki mambo yao?
Sitaki mambo.
Jua anakosa kukuamini.
Anaamini watu mpaka hata watu wananiona mimi ni muongo kabisa.
Eh?
Mimi ni mbaya.
Okay, wote wanafanya mbaya, lakini sasa Levyne haijafika vile ati wanaweza au wamekosana ama
Wamekosana vibaya hata waongei.
hawaongei.
Wanaendelea kasi tulipatana juzi hivyo siku, kuna siku tumepatana na uncle na venye ulimtuma alikuja kuja Sky akampiga, wakaanza kupigana.
Eh, eh. Wakaanza kupigana. Haya, kwa hiyo kuniambia hajanieleza.
Hakukwambia?
Unajua hivi vitu wanajifanya wanaficha ficha, lakini kama wataweza kuja tunaweza tatua. Lakini sasa sijui Itakuwa gumu, lakini sasa wacha tuone.
So guys, tatu ndio.
Lakini sasa naona DNA itasuluhisha. Lakini ikisuluhisha kwanza wakae kando upumzike. Sasa tutapanga, tutawapatia mwelekeo.
Sawa.
Lakini kwa sasa unaachana na mambo yao, tutawaita wakuje, kama watakuja tufanye DNA, alafu tujue mambo itaenda.
We dad, ulikuwa unataka niachane na Levyne?
Levyne kama ukweli ikipatikana mtoto sio ni wake, mi ningependa uishi naye, lakini mimi ndamueleza hii trust asikuwe anabeba mambo ya watu, anachukua chukua.
Na mimi simtaki.
Haumtaki Levyne kwa sababu umeona hakuamini.
Aniamini, alafu kama mtu ananinyonga, si nikuonesha alama huku.
Na Sky unamtaka Sky mwenyewe.
Sasa mimi namtaka nifanyie nini Sky mwenyewe? Hata mimi simtaki. Sky mwenyewe ni kazini ya Levyne.
Sasa unajua Levyne unampatia time. Unajua Levyne ni hasira. Unajua hata mtu akisikia mtu mwingine ana claim.
Hata wewe unamtetea.
Unajua inakuwaga 50-50. Ukisikia mtu ana claim kuna ile anaweza kuwa na hiyo hasira.
Babangu anamtetea guys juu because ni mwanaume.
Asi hata ni mwanamume, unajua kuna inaweza kuwa hivi hivi. Juu hatujasikia pande yake. Mimi sijasikia pande wa Levyne. Levyne unajua anaweza kuja pia niambie hadithi yake. Wewe mimi nimesikia one side. Sasa unajua siwezi side pande moja na sijasikia ile pande nyingine. Sasa unajua lazima nisikie, lakini mimi ningesema kama Levyne ni hasira.
Sawa.
Akisikia tena mtu anasema ati oh, tena mtoto anashindwa tena hii imetokeaje? Tumekuaga naye kumbe si hatuko naye, tuko na yeye. Sasa ndio nakwambia wacha Levyne tukiwaita wakuje, nisikie pande yake, tusikie pande, tujadiliane, tutapata mwelekeo.
So guys, I think umesikia venye babangu amesema. Yeah. So guys, nawapenda sana. Remember to subscribe, pia mcomment na pia mshare. Yeah.